Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Chanjo ya virusi vya korona yawasili hapa England na itaanza kusambazwa kuanzia wiki ijayo, huku kukiwa na maswali yasiyo na majibu. Tutatazama jinsi yatima hawa waliotokana na mashambulio ya Boko Haram nchini Nigeria wanavyokabiliana na maisha baada ya kupoteza wazazi. Na katika habari za michezo usiku huu, kipute cha England kurindima baada ya kupigwa kwenye ligi ya mabingwa Ulaya. Manchester United watakuwa ugenini kukutana na West Ham United katika siku itakayoshuhudia mechi nne za ligi kuu ya England. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo ya uchambuzi na michezo. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Dozi ya kwanza ya chanjo mpya ya virusi vya korona imewasili hapa Uingereza tayari kwa ajili ya mpango wa kuisambaza, mpango ambao unatarajiwa kuanza Jumanne ijayo. Naibu afisa mkuu wa afya hapa England amesema asilimia 99 ya vifo vya COVID-19 vinaweza kuepukwa ikiwa makundi yaliyo hatarini zaidi yatatumia chanjo hii, lakini itachukua miezi kadhaa kabla ya maisha ya kawaida kurejea tena. Taarifa ya Elizabeth Kazibure inaangazia chanjo hii mpya na mwelekeo wake.
Siku isiyo na uchangamfu sana Uingereza, japokuwa sasa kuna namna ya kukabiliana na janga baada ya kutangazwa mafanikio ya chanjo ya kwanza inayotarajiwa kuwapa watu usalama. Kwa hiyo maswali gani yaliyosalia kupata majibu? Kwanza, utakuwa na kinga ya mwili kwa muda gani baada ya kupewa chanjo? Hiyo bado haijajulikana. Utafiti unaonyesha mtu akichomwa sindano 3 katika kipindi cha wiki 3 itapunguza makali ya ugonjwa, lakini wanasayansi bado hawajui ikiwa kinga hiyo itaendelea.
We have no clear idea.
Hatujui kwa sasa kinga asili itabakia mwilini kwa muda gani. Ndivyo pia kwa kinga dhidi ya maambukizi ya virusi au kinga inayotengenezwa na chanjo itakaa mwilini muda gani. Tutarajie huenda ikakaa miezi kadhaa kama sio miaka.
Hivyo pengine itahitajika chanjo kila mwaka kama ilivyo chanjo ya mafua wakati wa baridi. Yote haya bado yanahitaji kufanyiwa kazi. Kisha je, chanjo itazuia kusambaa kwa virusi? Mtu akipewa chanjo huenda bado akawa na virusi bila kujua, na huenda akawaambukiza watu wanaomzunguka ikiwa hawajapata chanjo. Ndiyo maana mtu atachomwa sindano ya chanjo mkononi kutengeneza kinga ya mwili kukabiliana na ugonjwa. Lakini virusi vyenyewe huenda bado vikawepo puani au kwenye koo, hivyo inawezekana mtu aliyepewa chanjo akawaambukiza wengine. Hakuna mwenye uhakika bado.
Could be that vaccination.
Inawezekana chanjo ikaruhusu virusi kuendelea kujinyumbua puani, lakini visisababishe dalili, na hiyo inaweza kumaanisha kuwa unaweza kuwa umevibeba virusi licha ya kuwa umepokea chanjo ya kujikinga.
Halafu kuna swali la watu wangapi wanahitaji kupewa chanjo? Kadri virusi vinavyozidi kuambukiza ndivyo watu wengi wanavyohitaji chanjo. Angalau 90% kwa surua inakuwa sawa na 66% kwa COVID.
The more people who can receive the vaccine the less virus has a chance to spread in the community, and therefore we minimise to those vulnerable people in whom the vaccine doesn't really work.
Kadri watu wengi wanaoweza kupewa chanjo wakichanjwa, ndivyo virusi vinapungua kusambaa kwenye jamii, na baadaye hatari inapungua kwa walio hatarini zaidi, ambao chanjo inaweza kufanya kazi au isifanye kazi. Kwa hiyo kuchanjwa pindi inapopatikana inaweza kuwalinda watu wengine na kujikinga mwenyewe.
So getting the vaccine once it's available is something you can really do to help protect other people as well as protecting yourself.
Hivyo kila kitu kinategemeana kuhakikisha kuwa watu wengi wanaikubali chanjo, na mpaka hapo watapopewa hiyo chanjo, kuendelea kufuata kanuni za kiafya dhidi ya ugonjwa huu ni muhimu. Elizabeth Kazibure, BBC.
Naam, habari hiyo ya chanjo na nyingine nyingi unazipata kwenye tovuti yetu bbc.com kwa Kiswahili, na unaweza kuzipata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu hiyo bbc.com kwa Kiswahili. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais mteule wa Marekani Joe Biden amesema anaamini ni muhimu kwa Donald Trump kuhudhuria sherehe za uapishwaji wake mwezi ujao. Amesema hilo litaashiria mwisho wa mtafaruku uliozushwa na rais huyo. Amesema pia hatua hiyo itaonyesha kukabidhiana madaraka kwa njia muafaka. Mamlaka mjini Moscow nchini Urusi zinasema kampeni ya chanjo ya korona itaanza Kesho wafanyakazi wa huduma za afya, walimu na wafanyakazi wa huduma za jamii ndio watakuwa wa kwanza kupewa chanjo hiyo, licha ya kuwa majaribio kwa binadamu bado yanaendelea. China imeonyesha picha za bendera yake ikiwa mwezini miaka zaidi ya 50 baada ya Marekani kuweka bendera yake pia. Picha hizi kutoka katika utawala wa China wa anga za mbali ilipigwa na kamera iliyokuwa kwenye chombo chake muda mfupi kabla hakijaondoka mwezini, huku kikiwa kimebeba sampuli za mawe siku ya Alhamisi. Na kundi la wapiganaji lililojitenga na Boko Haram limedai kuhusika na mauaji ya zaidi ya wafanyakazi 70 wa mashamba kaskazini mashariki mwa Nigeria siku ya Jumamosi. Shambulio hilo kwenye jimbo la Borno ni moja ya tukio baya kutokea mwaka huu kufuatia raia wengi kupigwa visu hadi kufa. Inakadiriwa kuwa zaidi ya watu 30,000 wameuawa kwenye mgogoro kaskazini mwa Nigeria katika kipindi cha mwongo mmoja uliopita. Wengi wa waliouawa ni wazazi walioacha familia zao na idadi kubwa ya watoto yatima. BBC imetembelea mji wa Maiduguri katika jimbo la Borno kwenye kiini cha mgogoro huo. Leonard Mubali anatuarifu zaidi.
Katika darasa dogo kaskazini mashariki mwa Nigeria, watoto wanatumia sanaa kupunguza machungu yao. Hawa wameathiriwa na Boko Haram, yatima waliotokana na uasi. Mmoja ana umri wa miaka 16, jina lake ni Jumai. Yeye na familia yake walikamatwa na kundi la wapiganaji wakati wakikimbia shambulio. Jumai aliwabembeleza, lakini walimpiga risasi baba yake na kumuua. Alikuwa na umri wa miaka 11.
Tuligombana nao sana. Nilisema msimuue baba yangu, lazima waniue mimi kabla wamuue baba yangu. Wakaniambia we nani wa kutuamulia cha kufanya. Kwa wakati huo niliwaza nikiweza kupata bunduki yao nitawafyatulia risasi kama nitaweza. Nilijaribu, ila wao wakubwa mie mdogo, kulikuwa hakuna namna ya kutekeleza hilo. Niliendelea kulia. Nilifikiria kama siwezi kuipata bunduki na kuwafyatulia risasi, bora nife.
Jimbo la Borno ni kiini cha mapigano yaliyodumu kwa muongo mzima dhidi ya Boko Haram. Zaidi ya watu milioni 2 wamehama makazi yao eneo hilo, na kulingana na UNICEF karibu 60% ya watu hao ni watoto. Ni vigumu kujua idadi kamili ya watoto yatima wanaotokana na ghasia hizo. Serikali ya jimbo la Borno inakisia kuwa wako zaidi ya 52,000. Shule zote kaskazini mashariki mwa Nigeria lazima zihudumie idadi inayoongezeka ya watoto ambao familia zao zimegawanyika kutokana na mgogoro huu.
Mara nyingi ni kama kiakili hawapo darasani. Ni Mungu tu anajua huwa wanawaza nini, lakini tunaelewa uzoefu wao, hadithi zenye huzuni, mambo ya kusikitisha walioyapitia. Kuungana pamoja, kuzungumza pamoja ni mwanzo wa mchakato wa uponyaji.
Shule hazitoshi kwa waathirika wote wa Boko Haram, kizazi kizima cha yatima. Zainabu amepoteza familia yake nzima kutokana na mgogoro huu. Alitekwa akiwa na umri wa miaka 10 na kuozeshwa kwa wapiganaji wawili wa Boko Haram, na sasa na mtoto. Baada ya miaka 6 amefanikiwa kutoroka.
Nikifikiria niko peke yangu, najihisi sina thamani, nachoka nafsi na dunia, lakini wakati mwingine najipa moyo kuwa matatizo haya si yangu pekee. Nimekutana na rafiki mwenye madhila kama yangu, na huwa tunajadili na kuambizana yaliyotusibu, ambapo hutupa ahueni.
Zainabu hupata ahueni na waathirika wengine, ushauri na saha ulioandaliwa na shirika lisilo la kiserikali. Kwa wengi kihoro bado kizito. Uasi wa Boko Haram unaingia mwongo wake wa pili na idadi ya yatima inatarajiwa kuongezeka. Wale waliopoteza kila kitu na kila mtu lazima wategemeane wenyewe kwa wenyewe. Leonard Mubali, BBC.
Leo ndio siku ya mwisho ya kampeni nchini Ghana kabla ya uchaguzi mkuu utakaofanyika Jumatatu. Rais Nana Akufo-Addo anawania tena nafasi hiyo kuongoza kwa awamu nyingine ya miaka 4 kupitia chama chake cha New Patriotic. Mpinzani wake mkuu ni rais wa zamani John Mahama mwenye umri wa miaka 62 wa chama cha National Democratic Congress. Ni ushindani unaotabiriwa kuwa ni wa kuvuta ni kuvute. Kwa mengi zaidi tuungane sasa na mhariri wa habari za biashara Zawadi Mudibu ambaye anafuatilia uchaguzi huu kwa karibu kabisa moja kwa moja kutoka jijini Accra, Ghana. Karibu sana Zawadi. Leo siku ya mwisho ya kampeni, watu wangapi wanatarajiwa kupiga kura Jumatatu?
Naam, Salim, Kuna takriban watu milioni 17 na zaidi ambao wameweza kujisajili kupiga kura, na kama tulivyofahamishwa katika muda usiokuwa mrefu kutokea sasa ni kwamba kampeni zitakoma rasmi kesho siku ya Jumamosi usiku. Yaani hakuna atakayeruhusiwa kuendelea na kampeni baada ya saa 2 za asubuhi Jumapili, na kura zenyewe zinatarajiwa kutendeka mwendo wa kuanzia saa 1 saa za hapa Ghana hadi saa 11 za jioni.
Naam, Zawadi, tunafahamu kwamba Ghana katika nchi ambazo zinafanya uchaguzi wake bila rabsha zozote Afrika, na wagombea wametia saini mkataba wa amani. Kwa hiyo wana historia nzuri sana ya kuendesha uchaguzi kwa amani kabisa kwa kiwango cha juu.
Ni kweli, na ndio maana umeweza kuangalia pale ya kwamba takriban wagombea 12 wameweza kutia saini mkataba wa amani, na ni mojawapo tu ya hatua ambazo zinachukuliwa kuhakikisha kwamba kila mmoja anadumisha amani, sio tu wakati wa kura bali hata baada ya kura pia. Na ni jambo ambalo pia limeweza kuvutia watu wengi, wakiwemo pia wadadisi na wale ambao wamekuja kuangalia ni namna gani ambavyo kura zitakavyo kuwa zikiendeshwa katika taifa hili. Na pia nikujuze ya kwamba katika taifa la Ghana kulikuwepo na sehemu ambayo katika eneo lile zima la Volta magharibi mwake, ambapo kulikuwa kidogo na tashwishi, baadhi ya vikundi ambao walikuwa wanadai kwamba wangependa wapate uhuru kutoka kwa taifa zima la Ghana, lakini hili ni swala ambalo halihusiani na kura za hivi punde, manake ni swala ambalo limetoka siku za jadi, wakati ambapo Ghana ilipata uhuru na kulikuwa na eneo ambalo lilikuwa linaitwa Western Togo Volta Region ambalo lilikuwa ni liko kati ya Ghana na taifa la Togo. Kwa hivyo si jambo ambalo limezua utata kwa hivi sasa, na inatarajiwa kwamba mambo ni shwari na kura itaendelea salama.
Naam, kwa kifupi kabisa, Zawadi, miaka 4 iliyopita nilikuwepo mimi Accra kufuatilia uchaguzi wakati Nana Akufo-Addo akiingia madarakani na kumtoa John Mahama. Mvutano uko karibu kiasi gani?
Ndio, mvutano upo kiasi ya kwamba mababe hawa wawili haijulikani wazi kufikia sasa ya kwamba ni nani ataweza kuchukua ushindi. Huenda ikawa ni Nana wa chama cha NPP ambaye yuko ni rais kwa hivi sasa, ama akawa mpinzani wake ambaye pia alikuwa ni rais katika muhula uliopita kabla ya huu ambao unakwisha hapo kesho siku ya Jumatatu.
Naam.
Kwa hivyo tutatarajia tu kuangalia ni namna gani ambavyo kura zitakavyohesabiwa na nani atakayeibuka, lakini ni kampeni na kura za karibu sana.
Zawadi Mudibu, shukran sana, moja kwa moja kutoka Accra. Asante. Huku uchumi wa nchi nyingi duniani zikiumia kufuatia janga la korona, uchumi wa China tayari unaonyesha ishara nyingi za kuibuka tena. Takwimu rasmi zinaonyesha kwamba uchumi unaendelea kuimarika. Sekta ya viwanda na utengenezaji imepata wateja wengi zaidi mwezi Novemba kushinda ilivyokuwa miaka 3 iliyopita. Wataalam kadhaa tayari wanasema kuna uwezekano mkubwa wa uchumi kuongezeka kwa 2% ndani ya mwaka huu, huku uchumi wa nchi nyingine kubwa duniani zikiumia. Lakini kwa baadhi ya wakazi wa China kuna wasiwasi wa mustakabali wao. Je, watabaguliwa wakisafiri nje ya nchi? Na je, janga hili limeongeza kiwango cha ukosefu wa usawa? Kasim Kaira anatueleza zaidi.
Hawa ni wanawake wawili walionusurika virusi vya korona Uchina, watu wawili waliokumbana na maisha tofauti, na hivyo si ajabu mandhari yao ni tofauti kwa kile kilicho mbele.
我给你们喝豆浆吧。
Fan amerudi nyumbani kwake baada ya kusafiri zaidi ya kilomita 4,000 alikolazimika kukaa na wazazi wake. Wasiwasi wake sasa uko kwingine. Kutokana na kuwa mlipuko wa janga hili ulianzia Uchina, je, mataifa yatamuonaje?
我很担心，因为这件事情在
Nina wasiwasi kutokana na maneno mengi ninayoyaona mtandaoni kuhusu Wachina tangia janga hili la korona. Nisingependa kuona Wachina tunanyanyaswa. Natumai hakuna mabaya zaidi. Mwaka ujao natarajia kumiliki baa mpya.
Lakini hata kabla ya kufikiwa na unyanyasaji wowote au vitisho, hofu yake iko kwingine. Mapema Februari, mji wa Shanghai ulikuwa mkavu. Zingatia kwamba ni mji kawaida wa watu milioni 4. Ilikuwa vigumu kuamini, ila sasa mji umeanza kupumua tena, ukawaida unarudi. Licha ya mvua nyingi, Fan anatabasamu. Baadhi ya marafiki wake hawatorudi Shanghai, waliamua kuhamia makwao na kupata kazi za serikali huko huko. Fan amepata ajira kwenye mkahawa.
Na anajaribu kuweka akiba. Uchumi ulitengamaa haraka. Wachina waliweza kufanya hivyo kwa kuchukua mikopo, kitu kilichowawezesha kutengeneza bidhaa nyingi sana huku ununuaji wake ukiwa mdogo.
We do know that unemployment among migrant workers has been higher.
Tunajua bila shaka kwamba uhaba wa ajira umewakumba wafanyakazi wageni zaidi, ilhali tunaona pia ununuaji wa bidhaa ghali za fahari umepanda kwa kasi sana. Hii inaashiria kutokuwepo kwa usawa kati ya mahitaji na usambazaji.
Usawa au la, biashara inaenda vizuri kwa Joe. Kwa haraka kabisa, wateja wengi wanataka mikoba yake maalum. Aliambia BBC kwamba yeye ni mzalendo, mamake ni mwanachama katika chama cha kikomunisti. Yeye mwenyewe amekuwa katika safari ya kutafuta msimamo wake.
确实中国是首当其次是要
Bila shaka China inafaa kujihisi vibaya. Imefanya juhudi kubwa kuyafanya mataifa mengine kurekebisha makosa yake.
Sio kawaida kumwona mtu hasa mwenye uhusiano na chama tawala kuwa nazo na kuzitamka hadharani Uchina. Joe alikuwa kwenye mstari wa mbele mapema Februari wakati wa juhudi za kupiga vita janga la korona. Alipewa hata shahada kutambua mchango wake. Kuomba msamaha hapa sio kitu cha kawaida kwa viongozi.
作为我们这些普通人，我们是觉得有
Raia wa kawaida wa China tunajihisi vibaya kuhusu janga hili, lakini usitarajie kiongozi wa ngazi za juu kukiri hilo. Labda wana sababu zao.
Sababu zipi? Joe hakutaja. Kasim Kaira, BBC.
Matangazo yetu ya radio unaweza kuyasikia kupitia radio wa shirika kila Jumatatu hadi Ijumaa katika Amka na BBC 12 kamili asubuhi na matangazo ya Dira ya Dunia 12:30 jioni saa za Afrika ya Mashariki.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro, Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.